E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Na siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na mtu mzima kuitwa Hamza. Na Hamza kwa namna moja ama nyingine, na imani utakuwa unaelewa tukio zima ambalo lilitokea siku chache nyuma ambalo alijibizana risasi na mapolisi. Sasa bwana, siku hii ya leo ya tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2021, ambapo watu wengi wamepatwa na taharuki au mshtuko baada ya kusikia kuwa mwili wa Hamza, kijana aliyeuawa na polisi baada ya kujibizana na risasi kati yake na polisi, ambapo tukio hilo lilitokea maeneo ya ubalozi wa Ufaransa, unazikwa usiku huu, ambapo kama unavyojua mwili wake ulikuwa umechukuliwa na mapolisi kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi, na polisi wameshamaliza uchunguzi wao, lakini pia wakaamua kukabidhi mwili huo kwa familia, ambapo sasa familia ikaamua kuuzika mwili huo siku hii ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu 2021, majira ya saa 5 za usiku hivi kuelekea saa 6. Sasa shehe ambaye amehusika au amehudhuria katika msiba huo aliweza kuulizwa kuhusiana na jinsi ya taratibu hiyo ilivyo, na je, inafahamika ni ina maana gani yani kwa kufanya hivyo kuweza kumzika mtu usiku hivyo, na yeye akasema kwamba ni jambo la kawaida, japo kwa jamii yetu hasa wa Tanzania haijazoeleka kufanyika hivyo. Lakini pia aliweza kuulizwa kuhusiana na tabia za mtu huyu Hamza, na kuweza kusema kwamba hamjui kwa uzuri zaidi, lakini kwa watu ambao alikuwa nao akiishi nao huko Mbeya Chunya, basi kila mtu alikuwa anamuelezea kwa uzuri, na yule ambaye pia anamfahamu basi alikuwa anamuelezea kwa uzuri zaidi. Japo pia shehe anasema yeye hajajua ni kwa nini ilifikia hapo na kuweza mauti kumkuta akiwa katika hali hiyo, yani katika kujibizana risasi na mapolisi. Sasa hiyo ni habari ambayo toka kule jijini Dar es Salaam, ambapo siku hii leo mtu mzima kuitwa Hamza ambaye alijibizana risasi na polisi siku chache nyuma ameweza kuzikwa majira hayo ya saa 5 kuelekea saa 6 huko, ambapo ndio wameweza kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Zaidi ni kuweza kumwombea basi kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na aweze kumpunguzia dhambi zake. Tuna imani kila binadamu ana madhaifu yake na ana dhambi zake, japo hatujui ambacho kimemfanya mwenzetu kuweza kufanya hivyo na mauti kuweza kumkuta. Lakini pia hata wale mapolisi ambao walijeruhiwa, Mungu azidi kuwaponya na kuweza kurudisha katika hali yao ya kawaida. Lakini wale ambao pia wamefariki, basi Mungu akawapokee na hatimaye tuweze kukutana ile siku ya mwisho katika uzima wa milele. Hayo ndo ambayo siku hii leo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na mtu mzima kuitwa Hamza ambaye amezikwa tarehe hiyo 29 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2021 majira ya saa 4 5 hivi 6, majira hayo ambapo watu wengi imewashtua kidogo, hasa wale ambao waandishi habari ambao wamefika katika tukio lile, basi wameweza kushtuka na kuweza kushangaa ni kwa nini. Lakini pia si hawa tu, hata watu au jamii husika hasa wa Tanzania kidogo imeweza kushtuka kwamba inakuwaje jambo kama hili, japo Shehe ameweza kulielezea kwa uzuri jambo hilo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe kamera ya mwandishi, basi fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu. Nikutakie siku na wakati mwema. Asante na kwaheri.